Pumzi hiyo ni kwamba mbunge wa EALA Winnie Odinga na kiongozi wa ODM Oburu Oginga wametofautiana kwenye kongamano maalum la wajumbe wa ODM lililofanyika leo kuhusu hatua ya chama hicho kutimua baadhi ya viongozi wenye maoni tofauti. Winnie amemrai Oburu kuwa mvumilivu, huku Oburu akikaa ngama tu na kushikilia kuwa viongozi wanaoenda kinyume na mwelekeo wa chama wataadhibiwa. Tumpate sasa mwanahabari wetu David Muthoka na Nipe Nikupe hiyo.
Tumkaribishe Winnie Kazi Odinga ambaye amefika kukaa pamoja nasi.
Aliwasili kwa kishindo katika kongamano hilo lililokuwa likifanyika katika uwanja wa maonyesho wa Jamhuri, akishangiliwa na mamia ya wajumbe, huku wengine wakishangazwa na kufika kwake.
Wangapi wanakaribisha Winnie Odinga?
Alipopanda jukwani, wengi hawakujua alichopanga kusema. Je, baada ya kufanywa mjumbe siku chache zilizopita, angebadili ngoma yake ya upinzani kuwa ya tutam au angewakilisha wenzake walinda mwananchi na kuendeleza ngoma ya mimi ndiyo Sifuna? Katika hotuba iliyodumu dakika 6 na sekunde 30, Winnie ambaye ni kitinda mimba wa marehemu Raila Odinga alionyesha wazi palipo roho yake.
Our young people are demanding their rightful space on this table. I say this with the utmost humility because we must create space for these people instead of only calling them when we want them to shout.
Mbunge huyo wa EALA hakukomea hapo, akiwatetea wenzake walinda mwananchi.
One thing I'm going to ask for is a spirit of reconciliation, a spirit of understanding, a spirit of listening, a spirit that does not chase away.
Oburu na wenzake hata hivyo walikaa ngumu, wakisema hawatasita kuadhibu kiongozi anayekiuka sheria za chungwa.
I will not encourage indiscipline in the party because democracy does not mean chaos.
If we truly honor Baba, then we must show it not only in words, but in our conduct, our discipline, our willingness to put the movement above self.
Mfano ulitolewa dhidi ya seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi aliyetimuliwa kutoka kwenye afisi ya naibu kiongozi wa ODM katika kongamano la leo na wajumbe.
Sasa kama huna proposer na seconder, inamaanisha wewe hauwezi kupata hiyo kiti.
Shoka huenda likamwangukia Edwin Sifuna na viongozi wenzake walinda mwananchi kuelekea kongamano lingine linalotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu au mwanzoni mwa mwaka ujao. Macho yote ni kwa watakaochukua nyadhifa zitakazokuwa wazi, huku chama cha ODM kikitarajiwa kuzingatia uwiano wa kijinsia na kimaeneo. David Muthoka, NTV, Nairobi.
Asante sana Muthoka kwa kutushibisha na Nipe Nikupe hiyo.